Mkuu wa wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma Kanali Hosea Ndagala amewataka wakulima wa zao la pamba kuanza kutumia zana za kisasa katika kilimo ili kuongeza uzalishaji wenye tija na manufaa kwa taifa na kwao kwa ujumla. Mwajabu Hoza kutoka Kigoma ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na baadhi ya wakulima wa zao la pamba katika kijiji cha Kayonza, mkuu wa wilaya Kakonko Kanali Hosea Ndagala amesema ili kufikia hatua ya kuwa na kilimo cha kisasa ni lazima wakulima wajiunge na vyama vya msingi ambavyo vitawawezesha kupata mikopo katika taasisi za kifedha.
Kama wilaya na mpango wa kuanzisha tractor center ambayo itawasaidia wakulima wote, sio wapamba tu, wakulima wote, sababu wakitumia matrekta unaongeza hata uzalishaji. Ukitumia jembe la mkono kweli hata uzalishaji unakuwa mdogo.
Aidha, afisa kilimo wilaya Alphonse Shilango na Debora Ntabazigwa ambaye ni afisa ugani kijiji cha Kanyonza wamesema licha ya zao la pamba kutegemewa kibiashara katika wilaya Kakonko, bado kuna changamoto ambazo zimekuwa chanzo cha kushuka kwa uzalishaji wa pamba.
Wakulima wengi wamekuwa wakikata tamaa kwa sababu ya bei ndogo sana za zao la pamba, lakini pia tuna changamoto ya viuadudu au viuatilifu. Ila ni changamoto ambayo imejitokeza kwa msimu uliopita, kwa misimu mingine ilikuwa haijawahi kujitokeza, ambapo kampuni ya KCCL, Kahama Cotton Company Limited, walileta viuatilifu ambavyo vilishindwa kuua wadudu. Kwa baada ya pale wakulima wengi wamekata tamaa.
Wakulima 420 kwa msimu wa mwaka uliopita, lakini kwa msimu huu watu wamepungua, wakulima wakawa 73, shindwa kupata misaada ya kukopeshwa. Wao wakulima wengine hawana uwezo wa kununua kwa keshi, kwa hiyo baadhi ya wakulima wakawa hawakuweza kupata uwezo wa kununua hizo mbegu.
Baadhi ya wakulima akiwemo Furaha Madebwa wamesema wamekuwa wakilima kilimo hicho kwa mazoea na hivyo kuomba kupatiwa elimu ili waweze kulima kilimo chenye tija sanjari na kuomba serikali kuwapatia misaada ya zana za kisasa.
Kilimo hiki nilicholima cha pamba nadhani kimeathiriwa na jua, ila changamoto iliyopo naweza kutegemea kupata kama kilo 2000 kulingana na hali ya hewa. Kwa naomba hata serikali tusaidie kama kuleta materekta ya kutusaidia kulima.
Kutoka wilaya Kakonko mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.